Assalamualaykum Warahmatullahi Wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu wasikilizaji, alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Tunaendelea na milango mingine ya hicho kitabu cha Dr. Zakir Naik kiitwacho Quran na Sayansi ya Kisasa, Utangamano au Mgongano. Mlango wa pili, fizikia, yani physics. Sehemu ya kwanza, kuwepo kwa vyembe vya atomi. Kwa karne nyingi kabla ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam palikuwepo na nadharia maarufu itwayo theory of atomism. Nadharia hiyo ilikuwa ya kitu kiitwacho atom au atomi, yani kitu kidogo mno au chembe, iliyopendekezwa na Wagiriki na iliendelezwa hususan na mwanafalsafa aitwayo Democritus aliyeishi karne 23 zilizopita. Mwanafalsafa huyo pamoja na wale waliokuja baada yake walikuwa na fikra kwamba mada, yani matter, ni muungano wa chembechembe ndogo mno zisizoweza kuharibiwa, zisizochanguka au kugawanyika, ziitwazo atomi. Waarabu nao pia walikuwa na fikra hiyo hiyo, ambapo neno la Kiarabu liitwalo dharra kwa kawaida lilitumika kumaanisha kitu kidogo zaidi kuliko kitu chochote kile. Leo hii sayansi mpya imegundua kuwa mada hii ndogo kuliko mada zote, yani atomi, inaweza kugawanywa katika vipande vidogo vidogo zaidi. Hili ni wazo au nadharia mpya iliyoibuliwa karne iliyopita. Lakini kitu kinachovutia ni kwamba ilikuwa imeshathibitishwa na Quran tukufu katika sura 7, sura 34 aya 3. Aya inasema: وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Na walisema waliokufuru, haitakufikia saa ya kiyama. Na walisema waliokufuru, haitatufikia saa ya kiyama. Sema, kwani hapana shaka itakufikieni, na hapa kwa haki ya Mola wangu mlezi, mwenye kujua ya ghaibu, hapana kinachofichikana kwake hata chenye uzito wa chembe tu, si katika mbingu wala katika ardhi, wala kilicho kidogo kuliko hivyo, wala kikubwa zaidi, ila vyote hivyo vimo katika kitabu chake chenye kubainisha. Hii aya inaelezea sifa ya Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mwenye kujua kila kitu kilichokuwa wazi ama dhahiri na kilichofichwa, na ni mwenye kujua kila kitu kilicho kidogo na kikubwa kuliko atomi. Aya inasema wazi kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa vitu vidogo zaidi kuliko atomi, na huu ukweli umethibitishwa na sayansi mpya karne moja tu iliyopita. Bila shaka, lau kama maelezo hayo yangetolewa katika zama hizo za karne 14 zilizopita, yangeonekana kuwa ya ajabu hata kwa Mwarabu mwenyewe, kwani kwake yeye dharra ndicho kilichokuwa kitu kidogo zaidi kuliko vitu vyote. Kwa hakika huu ni uthibitisho kuwa Quran tukufu haijapitwa na wakati. Mlango wa tatu, jiografia, yani geography. Sehemu ya kwanza, mzunguko wa maji. Kwa Kiingereza tunasema the water cycle. Mwaka 1580 mtaalamu aitwayo Bernard Palissy alikuwa mtu wa kwanza kuelezea dhana ya mzunguko wa maji inayokubalika katika zama hizi. Alieleza jinsi mvuke wa bahari unavyopoa na kuunda mawingu yanayosukuma barani, kisha yanapaa katika anga hewa, yanatoneshwa na kudondoka kama mvua. Hayo maji yanalundika au yanakusanyika kama mito na maziwa na yanatiririka na kuingia tena katika bahari, na huu ni mzunguko daima. Katika karne ya 7 KK kabla ya Kristo, mwanafalsafa aitwayo Thales kutoka mji wa kale wa Kigiriki iliyoitwa Miletus, ambayo kwa sasa ni gofu maeneo ya Uturuki, aliamini kwamba vicheche vya maji usoni mwa bahari vilipeperushwa na upepo barani na kisha vilidondoka kama mvua. Katika nyakati za mwanzo watu hawakujua chanzo cha maji yaliyopatikana chini ya ardhi. Walidhani kwamba maji ya bahari yalisukumwa barani na upepo. Waliamini pia kwamba hayo maji yanarudi kwa njia ya siri au kwa Kiingereza kinaitwa the Great Abyss, yani shimo au lindi kuu. Hiyo njia imeunganishwa na bahari na inajulikana kama Tartarus.
tangu enzi za Plato. Hata mwanafalsafa wa karne 17 aitwaye Descartes aliunga mkono na wazo hilo. Tujue kwamba hizo habari za Lindi Kuu na Tartarus ni ngano au visasili vya Kigiriki na sio kwamba vimethibitishwa. Hadi karne ya 19 nadharia ya Aristotle ilikuwa imeenea. Kwa mujibu wa hiyo nadharia, maji yalitoneshwa katika mapango baridi na yaliunda maziwa chini ya ardhi yaliyojaza chemchem. Leo hii tunajua kwamba hayo yote yametokana na maji ya mvua yanayopenya ardhini. Quran tukufu inaelezea huo mzunguko wa maji katika aya zifuatazo. Aya hii ni ya sura Az-Zumar, sura 39 aya 21. Alam tara anna Allah anzala minas samai ma'an fasalakahu yanabi'a fil ard فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mbinguni kisha akayapitisha kwenye chemchem katika ardhi, kisha kwa maji hayo akatoa mimea yenye rangi mbalimbali, kisha unyauka ukaiona imekuwa kimanjano na kisha huifanya mapepe. Bila ya shaka katika hayo upo ukumbusho kwa wenye akili. Aya nyingine ni ya sura Rum, sura 30 aya 24. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Na katika ishara zake hukuonyesheni umeme kwa kukutieni hofu na tamaa, na hukuteremshieni maji kutoka mbinguni, na kwa hayo huifufua ardhi baada ya kufa kwake. Hakika katika hayo zipo ishara kwa watu wanaozingatia. Aya nyingine ni ya sura Al-Mu'minun, sura ya 23 aya 18. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. Na tumeteremsha kutoka mbinguni maji kwa kiasi na tukayatuliza katika ardhi, na hakika sisi tunaweza kuyaondoa. Hakuna kitabu chochote kilichokuwepo au maandiko yote mengine zaidi ya Quran yaliyokuwepo karne 14 zilizopita yanayotoa maelezo sanifu na sahihi ya aina hiyo kuhusu mzunguko wa maji. Sehemu ya pili. Pepo zinarutubisha mawingu. Kwa Kiingereza tunaweza tukasema winds impregnate the clouds. Hizo pepo zinazorutubisha mawingu ni pepo za umande, yani fecundating winds. Quran inatuelezea hizo pepo za umande katika sura Al-Hijr, sura ya 13, sura ya 15 aya 22. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. Na tunazipeleka pepo za kupandishia na tunateremsha kutoka mbinguni maji, kisha tukakunywesheni maji hayo, wala si nyinyi mnayoyaweka. Neno la Kiarabu lililotumika katika hii aya ni lawaqi, na ni wingi wa neno laqi lililotokana na neno laqaha linalomaanisha kurutubisha. Yani ni ile dhana ya kitu kilichobeba kitu kingine ndani yake, kama vile mama alivyombeba mtoto kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo katika muktadha huu kurutubisha kunamaanisha kwamba upepo unasukuma mawingu na kuongeza mtonesho unaosababisha radi na kisha mvua. Kuna maelezo ya kufanana katika sura Rum sura 30 aya 48. Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi as-samai kayfa yasha'u wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. Mwenyezi Mungu ndiye anayezituma pepo zikayatimua mawingu, kisha akayatandaza mbinguni kama pendavyo, na akayafanya mapande mapande, basi ukaiona mvua inatoka ndani yake. Anapowafikishia watakao katika waja wake, mara hao huwa na furaha.
Maelezo ya Quran tukufu yako sahihi kabisa na yanaendana na taarifa au takwimu mpya katika sayansi ya maji. Mzunguko wa maji umeelezwa katika aya nyingi za Quran zikiwamo sura ya 7 aya 57, sura 13 aya 17, sura 25 aya 48 hadi 49, sura 36 aya 34, sura 50 aya 9 hadi 11, sura 56 aya 68 hadi 70, sura 67 aya 30 na sura 86 aya 11. Maelezo ya ziada kuhusu hizo pepo za umande nimeyatoa kutoka tovuti ya islamictides.com. Mwandishi ni Abu Kauthar na yeye anaeleza kwamba katika hiyo sura 15 aya 22 inabainishwa kuwa hatua ya kwanza katika mchakato wa kuundwa kwa mvua ni upepo. Hadi kufikia mwanzoni mwa karne ya 20, uhusiano pekee uliofahamika kati ya upepo na mvua ulikuwa ni ule wa upepo kuendesha mawingu. Hata hivyo, tafiti za leo za wataalamu wa angahema zimebaini kazi ya umande wa mawingu katika kuunda mvua. Kazi hii ya umande wa mawingu inafanyika namna hii. Juu maji ya bahari kuna vipulizo povu lukuki ambavyo hutengenezeka kutokana na ule mwenendo wa maji ya bahari kutoa mapovu. Punde vipulizo povu, yani air bubbles, hivyo vinapopasuka, maelfu ya cheche ndogo ndogo za vipulizo hivyo hurushwa hewani. Cheche hizi za vipulizo ambazo hufahamika kama aerosols huchanganyika na vumbi linalosombwa na upepo ardhini na hupelekwa hadi kwenye matabaka ya juu ya angahewa. Cheche hizi zinapofikishwa na pepo kwenye safu hizo za juu hukutana na mvuke huko huko juu. Mvuke huo huzievukia cheche hizi na kugeuka matone ya maji, yani droplets. Matone haya ya maji kwanza hukusanyika pamoja na kuunda mawingu na kisha hudondoka ardhini kwa sura ya mvua. Kama ilivyoonekana, pepo kwa zile cheche za vipulizo povu vya bahari huunyasia umande ule mvuke unaoelea hewani na hatimaye husaidia kuundwa kwa mawingu ya mvua. Laiti pepo zisingekuwa na umande huo, basi matone ya maji katika angahewa za juu yasingeliundika na kusingelikuwa na kitu kinachoitwa mvua. Nukta muhimu zaidi hapa ni kwamba kazi hii muhimu ya upepo katika kuunda mvua ilishazungumziwa na aya ya Quran karne nyingi zilizopita, katika zama ambazo binadamu walikuwa na elimu duni ya mambo ya maumbile. Mlango wa 4, jiolojia, yani geology. Jiolojia ni fani ya sayansi inayochunguza maumbile ya dunia na tabia zake za kifizikia na kikemia. Inachungulia pia historia ya dunia na nguvu zinazoendelea kubadilisha maumbile ya dunia. Sehemu ya kwanza. Milima ni kama vigingi. Katika jiolojia, jambo la kiajabu linaloitwa folding ni ukweli uliogundulika hivi karibuni. Kwa Kiswahili tunaweza kusema ni kunjamano. Hiyo kunjamano inasababisha kuundwa kwa safu ya milima. Ganda la dunia yetu au tabaka mwamba ni kama mango, yani ni ganda imara, lakini matabaka ya ndani ya ardhi yana joto kali na yako katika hali ya ugiligili, uowevu au dabwadabwa. Kwa hiyo hayafai kwa uhai wa kiumbe chochote. Inajulikana pia kwamba uimara wa milima ni kutokana na hilo jambo la kunjamano. Wanajiolojia wanasema kwamba nusu kipenyo cha dunia ni takriban maili 3958 na ganda la dunia tunaloishi sisi ni nyembamba sana, kati ya maili 1 hadi 30. Kwa kuwa hilo ganda ni nyembamba, kuna uwezekano mkubwa wa hilo kuyumbayumba au kutikisika. Kwa hiyo milima hufanya kazi kama vigingi na huimarisha hilo ganda ili ardhi isiyumbeyumbe. Quran tukufu inaeleza kwa usahihi kuhusu milima kuwa kama vigingi katika sura An-Naba, sura 78 aya 6 hadi 7. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada, kwani hatukuifanya ardhi kama tandiko na milima kama vigingi? Neno la Kiarabu autad linamaanisha vigingi, kama vile vigingi vinavyopigiliwa wakati wa kusimamisha mahema. Kitabu kiitwacho Earth au Ardhi ni kitabu cha kiada na ni marejeo ya msingi katika vyuo vikuu vingi duniani. Mmoja wa watunzi wawili wa kitabu hicho ni Profesa Frank Press. Alikuwa mshauri wa mambo ya kisayansi wa rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter, na kwa miaka 12 alikuwa ni mkuu au rais wa chuo cha sayansi cha taifa mjini Washington DC, yani National Academy of Sciences.
Kitabu chake kinaeleza kwamba milima ina mashina au mizizi yaliyo chini. Mizizi au mashina hayo yameingia kwa kina kirefu ndani ya ardhi, kwa hiyo milima ina umbo kama kigingi. Kwa mujibu wa Profesa Press, milima ina jukumu muhimu katika kuimarisha ganda la dunia ili lisiyumbeyumbe. Marejeo hayo yapo katika hicho kitabu kiitwacho Earth na waandishi ni Press na Siva, ukurasa wa 435. Kitabu kingine ni Earth Science, waandishi ni Tarbuck na Lutgens, ukurasa wa 157. Quran inaelezea wazi hiyo kazi ya milima katika sura Al-Anbiya, sura 21 aya 31. وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. Na tukaweka katika ardhi milima iliyothibiti ili isiwayumbishe, na tukaweka humo njia pana ili wapate kuongoka. Tumeona kwamba maelezo ya Quran yanaendana kabisa na taarifa za kisasa katika jiolojia. Sehemu ya pili, milima imesimamishwa imara. Uso wa dunia yetu umevunjika katika mabamba yabisi mengi yenye unene wa takriban kilomita 100. Mabamba hayo yanaelea kwenye eneo lililoyeyuka kwa kiasi fulani linaloitwa asthenosphere. Milima huundwa kwenye mpaka wa mabamba. Ganda la dunia lina unene wa kilomita 5 chini ya bahari na takriban kilomita 35 chini ya uso tambarare za bara na karibia unene wa kilomita 80 chini ya safu kubwa za milima. Hizo ni msingi madhubuti zinazowezesha milima isimame. Quran tukufu inaeleza pia kuhusu hizo msingi imara za milima katika sura Naziat, sura 79 aya 32. Waljibala arsaha, na milima akaisimamisha, yani milima akaithibitisha imara. Maelezo ya kufanana yapo ndani ya Quran katika sura ya 88 aya 19, sura 31 aya 10 na sura 16 aya 15. Elimu hii inayohusu kazi ya milima kuwa ni viimarishi vya dunia imeanza kufahamika hivi karibuni tu katika mfumo wa uunzi mabamba ya dunia, kwa Kiingereza inaitwa plate tectonics, tangu mwisho mwa miaka ya 1960. Hapo lazima tutafakari juu ya hayo maswali. Je, kuna uwezekano kuwa yupo yote katika zama za uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyejua umbo halisi la milima? Je, kuna uwezekano kuwa yupo yoyote aliyefikiri kuwa mlima mgumu na mkubwa anaoona mbele yake umejiingiza ndani sana ardhini na kwamba una mzizi kama wanasayansi wanavyotamka kwa dhati? Mlango wa 5, sayansi ya bahari, yani oceanology. Sehemu ya kwanza, kizuizi baina ya maji matamu na maji chumvi. Tuzingatie aya zifuatazo za sura Rahman, sura 55 aya 19 hadi 20. Marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, anaziendesha bahari mbili zikutane, baina yao kipo kizuizi zisiingiliane. Neno la Kiarabu barzakh linamaanisha kizuizi. Hicho kizuizi hakionekani kwa jicho la binadamu. Neno la Kiarabu maraja linamaanisha zinakutana na zinachanganya pamoja. Wafasiri wa zamani wa Quran walishindwa kueleza kivipi hizo bahari mbili hukutana na huchanganya pamoja, lakini wakati huo huo kuna kizuizi. Wanasayansi wa zama hizi wamegundua kuwa mahali ambapo bahari mbili tofauti hukutana kuna kizuizi baina yake. Kizuizi hiki huzigawa bahari mbili hizo kiasi kwamba kila bahari huwa na joto lake, kiwango cha chumvi na msongamano. Marejeo ya hayo yapo katika kitabu kiitwacho Principles of Oceanography, mwandishi ni Davis, kurasa za 92 hadi 93. Wanasayansi wa bahari wa zama hizi wameweza kueleza kwamba bahari mbili zinapokutana baina yao kuna kizuizi fiche kilichopinda, ambapo maji kutoka bahari moja hupita kwenda nyingine na hupoteza asili yake halisi na huchanganya na maji ya bahari nyingine. Hivyo hicho kizuizi hufanya kazi kama eneo la mpito wa hayo maji yanapochanganya.
Hilo jambo la kiajabu lililotajwa katika Quran lilithibitishwa pia na Dr. William Hay ambaye ni mwanasayansi maarufu wa bahari na ni profesa wa sayansi za jiolojia katika chuo kikuu cha Colorado huko Marekani. Aya ifuatayo ya sura An-Naml sura 27 aya 61 pia inaeleza hilo jambo. Amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza ailahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Au nani yule aliyefanya ardhi mahali pa kutua na akajalia ndani yake mito na akaweka milima na akaweka baina ya bahari mbili kizuizi? Je, yupo Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu? Bali wengi wao hawajui. Hilo jambo linatokea sehemu nyingi duniani ikiwamo katika kizingiti cha Gibraltar ambapo maji ya bahari ya Mediterranean yanaingia ndani ya bahari ya Atlantiki. Lakini pindi Quran inapozungumzia kigawanye baina ya maji baridi na ya chumvi, hutaja kuwepo kwa kitenganishi kizuiacho na kizuizi pamwe. Aya ifuatayo ni ya sura Al-Furqan sura 25 aya 53. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. Na ndiye aliyezipeleka bahari mbili, hii tamu mno na hii ya chumvi chungu, na akaweka baina yao kinga na kizuizi kizuiacho. Mtu anaweza kuuliza kwa nini Quran imetaja kitenganishi pindi izungumziapo chenye kugawanya baina ya maji baridi na ya chumvi, lakini haikukitaja wakati inapozungumzia juu ya chenye kugawanya kati ya bahari hizi mbili. Sayansi ya zama hizi imegundua kuwa katika milango wa mto, yani estuaries, ambapo maji baridi ya matamu na maji chumvi hukutana, hali kwa namna fulani ni tofauti na kinachopatikana mahali ambapo bahari mbili hukutana. Imegundulika kwamba kinachotofautisha maji baridi na maji chumvi katika milango bahari ni ukanda wa pycnocline, kukiwa na alama ya kuto kuwepo mwendelezo wa msongamano unaotenganisha baina ya tabaka mbili. Kitenganishi hiki, yani ukanda wa utengano, una uchumvi ulio tofauti na maji baridi na maji chumvi. Marejeo hayo yapo katika kitabu hicho kitwacho Oceanography. Mwandishi ni Gross, ukurasa wa 242 na 244. Kitabu kingine ni Introductory Oceanography, mwandishi ni Thurman, kurasa za 300 hadi 301. Hilo jambo linatokea sehemu nyingi ikiwamo nchi ya Misri ambapo mto wa Nile unatiririka kwenye bahari ya Mediterranean. Sehemu ya pili, kiza katika vilindi vya bahari kuu. Profesa Durga Rao ni mtaalamu katika sayansi ya bahari na alikuwa profesa katika chuo kikuu cha King Abdulaziz huko Jeddah. Aliambiwa atoe maoni yake kuhusu aya ya sura An-Nur sura 24 aya 40. Aya inasema: أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل Allah له نورا فما له من نور. Au ni kama giza katika bahari kuu iliyofunikwa na mawimbi juu ya mawimbi na juu yake yapo mawingu, giza juu ya giza. Akiutoa mtu mkono wake anakaribia asiuone, na ambaye Mwenyezi Mungu hakumjalia kuwa na nuru hawi na nuru. Profesa Rao alisema kwamba wanasayansi wamegundua kiza hiki hivi karibuni tu kwa msaada wa zana maalumu na nyambizi zilizowawezesha kuzamia mpaka kwenye kina cha bahari. Wanadamu hawawezi kuzamia zaidi ya mita 20 au 30 bila ya msaada wa nyambizi au zana maalumu, na hawawezi kumudu kuishi bila ya msaada katika eneo la kina la bahari lenye kiza kama vile kina cha mita 200. Aya hii haihusiani na bahari zote kwa sababu sio kila bahari inaelezwa kuwa na giza juu ya giza, bali hii aya inataja kiza kinachopatikana katika bahari ya kina kirefu ambapo ikiwa mtu atanyoosha mkono wake hataweza kuona. Hayo matabaka ya giza yanatokana na sababu mbili. Sababu ya kwanza, mwanga ni jamii ya rangi saba. Hizo rangi ni urujuani, yani violet, nili, yani indigo, blue, kijani, njano, chungwa, yani orange na nyekundu. Kwa Kiingereza kimefupishwa kama VIBGYOR. Mwanga unapozama chini ya bahari kwa mita 10 mpaka 15 kuelekea chini, itachukua au itafyonza rangi nyekundu. Na kama mzamiaji atazama mita zaidi ya 25 na kujikata kwa kisu, basi hataweza kuiona damu yake kwa sababu rangi nyekundu haikuweza kufika umbali huo. Hali kadhalika rangi ya chungwa inafyonzwa ikizama mita 30 hadi 50, ya njano ikizama mita 50 hadi 100, ya kijani ikizama mita 100 hadi 200, na mwishowe kiwango cha zaidi ya mita 200 ni rangi ya bluu, urujuani na nili. Kwa hali hii ya kupotea kwa rangi tabaka baada ya tabaka, tunaona kuwa bahari inaendelea kujiongezea kiza juu ya kiza, yani inakuwa progressively darker. Chini ya mita 1000 kuna giza kamili. Marejeo hayo yapo katika kitabu kiitwacho Oceans, waandishi ni Elder na Panetta, ukurasa wa 27. Sababu ya pili, mionzi ya jua hufyonzwa na mawingu ambayo pia hutawanya mwanga huo na hivyo kusababisha safu au tabaka la giza chini ya mawingu. Hilo ni tabaka la kwanza la giza. Mwanga unapogusa uso wa bahari kuu huakisiwa na uso wa wimbi na hivyo huonekana kuwa na mwangaza. Kwa hiyo ni mawimbi ambayo yanaakisi mwanga na kusababisha giza. Ule mwanga ambao haujaakisiwa hupenya katika kina ya bahari kuu. Kwa hiyo hapo sasa bahari kuu ina sehemu mbili. Ya kwanza ni uso wa bahari kuu yenye sifa ya mwanga na ujotojoto, na ya pili ni kina ya bahari kuu yenye sifa ya giza. Zaidi ya hapo, uso wa bahari kuu umejitenga kutoka sehemu ya kina ya bahari na mawimbi. Mawimbi ya ndani hufunika vilindi vya bahari kwa sababu vilindi vina wiani au uzito kubwa kuliko yale maji yaliyo juu ya hizo vilindi. Kiza huanza chini ya mawimbi ya ndani. Hata samaki katika kina cha bahari hawawezi kuona. Chanzo chao cha nuru ni kutoka kwa miili yao wenyewe. Quran tukufu imetajwa kwa usahihi katika sura An-Nur aya ya 40 inaposema, au ni kama giza katika bahari kuu iliyofunikwa na mawimbi juu ya mawimbi. Kwa maneno mengine, juu ya hayo mawimbi kuna mawimbi mengine, yani yale yanayopatikana kwenye uso wa bahari kuu. Aya inaendelea kusema, na juu yake yapo mawingu, giza juu ya giza. Hayo mawingu kama ilivyoelezwa ni kama vizuizi mmoja juu ya nyingine, ambayo husababisha kiza kutokana na ufyonzaji wa rangi katika matabaka mbalimbali. Profesa Durgarao alihitimisha kwa kusema kwamba miaka 1400 hamna binadamu wa kawaida ambaye angeweza kueleza hilo jambo kwa undani huo. Hivyo ni lazima hayo maarifa yalitokana na chanzo kisicho cha kawaida. Kwa maneno mengine, yametokana na muujiza. Mlango wa 6, biolojia, sehemu ya kwanza. Kila kiumbe hai kimeumbwa na maji. Tuzingatie aya ifuatayo ya sura Al-Anbiya sura 21 ya 30. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Je, hao waliokufuru hawakuona kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeambatana kisha sisi tukazibabandua na tukajalia kwa maji kila kilicho hai? Basi je, hawaamini? Ni baada ya maendeleo katika sayansi tumejua kwamba uteseli, yani cytoplasm, ambayo ni sehemu ya kiini cha seli, yani cell, Imetengenezwa na 80% ya maji. Utafiti mpya umedhihirisha pia kwamba viumbe hai vingi vina 50% hadi 90% maji, na kila kiumbe hai kinahitaji maji kwa kuwepo kwake. Je, ingewezekana kweli kwa binadamu walioishi karne 14 zilizopita kubuni kwamba uhai wote asili yake ni maji? Aidha, ingewezekana kweli mtu katika jangwa la Arabia wakati huo aelewe hiyo nadharia ya uhai wote kuwa na asili ya maji? Aya ifuatayo ya sura An-Nur, sura ya 24 aya 45 inahusu uumbaji wa wanyama kutokana na maji. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, na Mwenyezi Mungu ameumba kila kinyama kutokana na maji. Aya nyingine ni ya sura Al-Furqan sura 25 aya 54 inayohusu uumbaji wa wanadamu kutokana na maji. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Naye ndiye aliyemuumba mwanadamu kutokana na maji akamjalia kuwa na nasaba na ushemeji, na Mola wako mlezi ni muweza. Mlango wa 7, elimu mime, yani botany. Elimu mime au elimu ya mimea ni kitengo cha biolojia inayochunguza maumbile ya mimea, uainishaji wao, ekolojia ya mimea, mazingira yao, mahitaji na lishe yao, namna yao ya kuzaa, jinsi zinavyokaa, pamoja na kutegemeana na matumizi yao katika kilimo. Sehemu ya kwanza. Mimea imeumbwa kwa jozi, kiume na kike. Hapo zamani watu hawakujua kwamba mimea pia ina tofauti ya kijinsia ya kiume na kike. Elimu ya mimea inatujulisha kwamba kila mmea ina jinsia ya kiume na ya kike. Hata mimea iliyo na jinsia moja ina vipengele tofauti vya kiume na kike. Quran inasema katika sura Taha, sura 20 aya 53. Alladhi ja'ala lakumul arda mahdan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, ambaye amekufanyieni ardhi kuwa tandiko na akakupitishieni humo njia na akakuteremshieni kutoka mbinguni maji, na kwa hayo tukatoa namna mbalimbali za mimea. Sehemu ya pili. Matunda yameumbwa kwa jozi, kiume na kike. Quran inasema katika sura Ar-Ra'd, sura 13 aya 3, wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn, na katika kila matunda akafanya dume na jike. Tunda ni kizao cha mwisho au hatua ya mwisho katika uzazi wa mimea bora. Hatua iliyotangulia kizao cha tunda ni ua, ambayo ina viungo vya kiume na kike, yani stamens na ovules. Chavua au mbelewele inapofikishwa kwenye ua huzaa tunda, na hilo baadaye huiva na huacha mbegu. Kwa hiyo matunda yote hudokeza kuwepo kwa viungo vya kiume na kike, ukweli ambao umeshatajwa katika Quran tukufu. Katika aina nyingine ya mimea, matunda yanatokana na maua ambayo hayajarutubika. Kwa Kiingereza inaitwa parthenocarpic fruit, kama vile ndizi, aina fulani za mananasi, tini, machungwa, mzabibu na kadhalika. Pia zina sifa wazi za kujamiana. Sehemu ya tatu. Kila kitu kimeumbwa kwa jozi. Quran tukufu inasema katika sura Az-Zariyat, sura 51 aya 49, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na katika kila kitu tumeumba kwa jozi ili mzingatie. Aya hii inahusu uumbaji wa vitu vingine pia, na sio tu wanadamu, wanyama, mimea au matunda. Inaweza pia ikahusu uumbaji wa umeme uliokuwa na chembe ndogo kiitwacho atom chenye viembe vidogo zaidi vyenye chaji chanya na hasi vinavyoitwa protons na electrons.
Aya nyingine ni ya sura Yasin, sura 36 aya 36. Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhana, ametakasika aliyeumba dume na jike vyote katika vinavyomea katika ardhi na katika nafsi zao na katika wasivyovijua. Hapo Quran inasema kwamba kila kitu kimeumbwa kwa jozi, pamoja na vitu ambavyo wanadamu hawavijui kwa sasa, lakini wanaweza kuvijua baadaye. Mlango wa 8, elimu wanyama, yani zoology au zoolojia. Sehemu ya kwanza. Ndege na wanyama wengine huishi katika jamii. Quran tukufu inasema katika sura Al-An'am sura ya 6 aya 38. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ يُحْشَرُونَ. Na hapana mnyama katika ardhi wala ndege anayeruka kwa mbawa zake mbili, ila ni umma kama nyinyi. Hatukupuuza kitabuni kitu chochote, kisha kwa Mola wako mlezi watakusanywa. Utafiti unaonyesha kwamba ndege na wanyama wengine wanaishi katika jamii au jumuiya, yani wanapanga, wanaishi na kufanya kazi pamoja. Sehemu ya pili, mruko wa ndege. Kuhusu mruko wa ndege, Quran tukufu inasema katika sura An-Nahl sura 16 aya 79. Alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi as-samai ma yumsikuhunna illa Allah inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Je, hawaoni ndege walivyowatiifu katika anga la mbingu? Hapana mwenye kuwashika isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakika katika hayo zipo ishara kwa watu wanaoamini. Ujumbe wa kufanana umerudiwa katika sura Al-Mulk sura ya 67 aya 19. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Kwani hawawaoni ndege walioko juu yao namna wanavyozikunja mbawa zao na kuzikunja? Hawawashikilii ila mwingi wa rehema. Hakika yeye ni mwenye kuona kila kitu. Neno la Kiarabu amsaka linamaanisha kunasa kitu au kushikilia, na linaelezea wazo kwamba Allah anashikilia ndege kwa nguvu zake wakati anaporuka. Aya hizi zinasisitiza utegemezi wa karibu sana wa tabia ya ndege juu ya utaratibu wa Mungu. Takwimu ya kisasa ya kisayansi imeonyesha kiwango cha ukamilifu kilichopatikana na aina fulani za ndege kuhusiana na utaratibu wa mwendo wao au harakati zao. Ni kuwepo tu kwa mpango wa uhamiaji katika kanuni za maumbile ya ndege inayoweza kuelezea safari ndefu na ngumu ambayo ndege wadogo sana bila uzoefu na mwongozo wote wanaweza kukamilisha. Ndege hao wanaweza pia kurudi kwenye ile hatua au sehemu walipoanza safari yao kwa tarehe ya uhakika. Mtaalamu mmoja aitwaye Profesa Hemberger anatoa mfano katika kitabu chake kiitwacho Power and Fragility kuhusu ndege anayoitwa Mutton Bird. Ni aina ya ndege katika jamii ya mlinzi mweusi. Huyu ndege anaishi maeneo ya Pasifiki na anasafiri maili 15,000 katika umbo la namba 8. Yaani ule mwendo wake katika safari unakuwa kama umbo la namba 8. Safari nzima inachukua miezi 6 na anarudi kwenye hatua alipoanza safari yake kwa kuchelewa muda usiozidi wiki moja. Hii inaonyesha kwamba hayo maelekezo yote ya safari yamehifadhiwa kwenye mwili wa ndege huyo katika seli za mishipa, yani nervous cells, na kwamba lazima yamepangwa. Je, kwa nini tusitafakari kuhusu yule aliyepanga hayo yote?
Sehemu ya tatu, nyuki. Quran tukufu inasema katika sura An-Nahl, sura 16 aya 68 hadi 66, 68 hadi 69. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Na Mola wako mlezi amemfunulia nyuki, jitengenezee majumba yako katika milima na katika miti na katika wanayojenga watu. Kisha kula katika kila matunda na upite katika njia za Mola wako mlezi zilizofanywa nyepesi kuzipita. Mtaalamu aitwaye Von Frisch alipata tuzo la Nobeli mwaka 1973 kwa utafiti aliofanya kuhusu mwenendo na mawasiliano ya nyuki. Nyuki anapogundua bustani mpya au ua, anarudi kuwajulisha wenzake kuhusu mwelekeo na ramani kamili ya kufika kwenye hiyo bustani kwa njia ya ngoma ya nyuki. Kwa Kiingereza inaitwa bee dance au waggle dance. Hiyo ngoma ya nyuki ni mwendo fulani wa kutikisa mwili unaojulikana na nyuki wafanyakazi ili wapelekeane taarifa baina yao. Na maana ya huo mwendo umetambulika kwa njia ya sayansi kutumia upigaji picha na njia zingine. Quran tukufu imeshataja jinsi nyuki hutumia uhodari kutafuta njia kwa kusema, na upite katika njia za Mola wako mlezi zilizo nyepesi kuzipita. Nyuki mfanyakazi au nyuki mwanajeshi ni nyuki mwenye jinsia ya kike, na hii imeshaelezwa katika sura An-Nahl aya ya 68 hadi 69, ambapo maneno ya Kiarabu yaliyotumika kumaanisha jinsia ya kike ni fasluki na kulii, na yanadokeza kwamba nyuki anayetoka nje kukusanya chakula ni wa kike. Katika tamthilia Henry IV ya mshairi au malenga maarufu aliyeitwa Shakespeare, baadhi ya waigizaji huzungumza kuhusu nyuki kwamba nyuki ni wanajeshi na wana mfalme wao. Hiyo ndiyo dhana iliyoenea enzi za Shakespeare kwamba nyuki wafanyakazi wana jinsia ya kiume na wanaripoti au wanapaswa kumjibu nyuki mfalme. Lakini tumejua kwamba nyuki wafanyakazi ni wa kike na wanamjibu nyuki malkia na sio mfalme. Hayo mambo yamegundulika katika uchunguzi wa kisasa uliofanyika katika miaka 300 zilizopita, wakati Quran tukufu imeshataja hayo karne 14 iliyopita. Sehemu ya 4, utando wa buibui ni dhaifu. Quran tukufu inasema katika sura Al-Ankabut, sura 29 aya 41. مثل الذين اتخذوا من دون Allah أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Mfano wa waliowafanya walinzi badala ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa buibui alivyojitandia nyumba. Na hakika nyumba dhaifu mno kuliko zote ni jumba la buibui, laiti kuwa wanajua. Mbali na kuelezea sifa ya utando wa buibui kuwa dhaifu, Quran tukufu inasisitiza pia kuhusu udhaifu wa uhusiano katika huo utando wa buibui, ambapo mara nyingi buibui jike huua mwenzi wake wa kiume. Sehemu ya 5, mtindo wa maisha na mawasiliano ya wadudu chungu. Tuzingatie aya zifuatazo za sura An-Naml, sura 27 aya 17 hadi 18. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Na alikusanyiwa Suleiman majeshi yake ya majini na watu na ndege, nayo yakapangwa kwa nidhamu. Mpaka walipofika kwenye bonde la wadudu chungu, alisema mdudu chungu mmoja, enyi wadudu chungu, ingieni majumbani mwenu, asikupondeni Suleiman na majeshi yake bila ya wao kutambua. Hapo zamani baadhi ya watu wangefikiri kwamba hayo maelezo yote ndani ya Quran kuhusu mawasiliano maridadi ya wadudu chungu ni upuuzi au visasili. Lakini kwa karne hii utafiti umedhihirisha maarifa mengi ya uhakika kuhusu mtindo wa maisha ya wadudu chungu ambao haukujulikana kwa wanadamu wa zamani. Utafiti umeonyesha kwamba wale wanyama au wadudu waliokuwa na mtindo wa maisha unaofanana zaidi na ule wa wanadamu ni wadudu chungu. Hii inajulikana kutokana na matokeo yafuatayo kuhusu wadudu chungu. Ya kwanza, wadudu chungu huzika wafu wao kwa namna inayofanana na wanadamu. Ya pili, wana mfumo wa kisasa wa mgawanyiko wa kazi ambapo wao wana mameneja, wasimamizi, wafanyakazi na kadhalika. Ya tatu, wao hukutana wenyewe mara moja kwa wakati kwa ajili ya mazungumzo. Ya nne, wana njia au mbinu ya mawasiliano ya hali ya juu kati yao wenyewe. Ya tano, wao wanakuaga na masoko ambapo wanabadilishana bidhaa. Ya sita, wanahifadhi nafaka kwa muda mrefu wakati wa majira ya baridi, na ikiwa nafaka huanza kupasuka hukata mizizi kama wanaelewa kwamba ikiwa wataiacha kuota itaoza. Ikiwa nafaka zilizohifadhiwa zinaloa kutokana na mvua, wanazibeba hizi nje na kuzianika juani, na zikishakauka wanazirudisha ndani kama wanaelewa kwamba unyevu utasababisha maendeleo ya mifumo ya mizizi na baada ya hapo nafaka zitaoza. Ndugu wasikilizaji, siku za mbele tutaendelea na milango zilizobaki za hicho kitabu kiitwacho Quran na Sayansi ya Kisasa, Utangamano au Mgongano, insha Allah. Namalizia kwa kusema kwamba chochote nilichosema cha kweli na faida ni kutokana na msaada na mwongozo wa Allah pekee, na chochote cha kosa ni cha mimi. Allah pekee yake anajua bora zaidi, na yeye ndiye chanzo pekee cha nguvu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.